Kwa jina la Yesu. Msomaji, nitafutie kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa 42. 42 42. 42 22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa kwenye magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoae.
Wala hapana aokoae.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Isaya anaongea mambo ya ajabu sana. Anasema watu wengi wameibiwa, wamefungwa, wako kwenye magereza. Magereza tunayosemwa hapa sio za kimwili, ni magereza za kiroho. Unajua kumfunga mtu kimwili maana yake amefanya kosa la kimwili. Lakini ili mtu akufunge kosa la kiroho au kwa namna ya kiroho, anakufunga kiroho. Sasa wengi wamefungwa kiroho na hawajijui kama wamefungwa, na mwingine hata kama amejijua amefungwa hana namna ya kutoka, kwa sababu mfungwa akishawekwa ndani hana namna ya kutoka mpaka apate msaada wa mtu aliyoko nje. Huwezi toka kwenye gereza la kimwili mpaka upate mtu akupatie msaada wa kutoa mle ndani gerezani. Ndivyo ilivyo kiroho. Mungu ametuweka sisi kama watumishi wake kuhakikisha watu wote walioko ndani ya magereza za kiroho wanatolewa. Ndio anasema hapana hata mmoja asemaye rudisha. Manake watu wako wengi ni propaganda tu, ni maneno. Wanapanga maneno ya kuongea na mipango ya kupanga ya mdomo mdomo tu, lakini kusababisha matokeo hawana. Ndio anaongea Isaya. Si kila kanisa kuna nguvu za kufungua mtu. No. Hakuna. Wanabaki na liturujia na siasa, watu wanateseka. Sasa Bwana anasema utatoka kwenye gereza hilo kwa jina la Yesu.
Amina.
Utatoka.
Amen.
Anasema hapana, anasema rudisha, manake watu hawana huruma, hawana uchungu na watu. Ni siasa tu, ni maneno tu. Sasa Bwana atakutoa huko.
Amina.
Atakutoa huko.
Amina.
Nasema Bwana atakutoa huko kwenye gereza kwa mkono wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama walikufunga usizae utazaa.
Amina.
Kama walikufunga usinunue gari utanunua gari.
Amen.
Kama walikufunga usinunue nyumba utanunua nyumba.
Amina.
Kama walikufunga usinunue kiwanja wala kujenga, nasema utajenga.
Amen.
Kama walikufunga kwamba watoto wako wasifanikiwe, nasema watoto wako watafanikiwa.
Amen.
Sema power.
Power.
Majira yamefika ya kufanikiwa.
Amina.
Nilisema tuko kwenye safari ya kufanikiwa. Majira yanapofika utaona vikwazo, utaona mipango mibaya inapangwa, lakini ushindi ni mkubwa. Nataka nikwambie, hata kama watazuia kiasi gani au waliokufunga, lazima magereza itapasuka na utatoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Magereza za kiroho hazinaga kufuli. Ukishaingizwa humo ndani hamna mahali pa kuingilia. Ukitumbukia umetumbukia, huwezi toka mpaka upate msaada wa mtu mwenye upako tu, vinginevyo utakuwa kutaabika. Sasa wakati umefika.
Amina.
Walikufunga, nasema watakufungua tu.
Amina.
Ndio. Kama ulifungwa na shangazi yako atakuachia tu leo.
Amina.
Kama ulifungwa na mjomba atakuachia.
Amen.
Kama ulifungwa na baba yako mkubwa anasema atakuachia.
Amina.
Kama ulifungwa na shangazi yako atakuachia leo.
Amina.
Na ninaagiza moto kuanzia sasa uanze kuteketeza hizo kamba zilizokufunga kwa uliko kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inaniambia Isaya, huyu mtumishi wa Mungu Isaya, anasema jamani, watu wengi wamefungwa na hawajijui kama wamefungwa, na mbaya zaidi wako magerezani. Kuna ukishapelekwa gerezani unatumikia watu fulani, huwezi kufungwa tu kwa kaa tu. Ukiingizwa gerezani unaenda kumtumikia yule aliyekuweka gerezani.
Wengi hapa ndio wanaona wanafanya biashara hawaoni matokeo. Kila siku yuko barabarani, ukimuuliza ni hata kiatu kizuri cha kuweka kwenye mguu wake hana. Nguo nzuri hamna, lakini kila siku saa 12 anaenda 12 asubuhi, anarudi usiku saa 3, hana hata shilingi 100 kwenye benki. Alafu unasema hujafungwa. Watu wamefungwa ndugu. Haiwezekani uamke 12 ufanye kazi utoe jasho alafu una kitu. Haiwezekani. Lazima kuna mtu aliyekufunga na kutumikisha. Lazima wewe tumshughulikie kwa aliko na akuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima akuachie. Haiwezekani umefanya kazi miaka 20 30 serikalini, unalipwa mshahara na wenzako, wenzako wana majumba, wana magari, wewe hata baiskeli huna. Alafu umetulia tu unasema niko salama. Umefungwa, lazima uachiliwe.
Amina.
Amina.
Na huyu aliyekutumikisha huyo lazima apewe adhabu.
Amen.
Lazima apewe adhabu mahali popote alipo, moto umeshaanza kuwaka kwa jina la Yesu.
Amina.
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 Amen.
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 Lakini ili iweze kujulikana kwamba Mungu yupo, ili Mungu aweze kutukuzwa, kwanza lazima ufungwe. Kama hutofungwa, hutoteswa, hautajua uthamani wa Mungu. Wengi wanaona Mungu kama hayupo kwa sababu hawajawahi kuingia kwenye mitego ya aina fulani. Na si kana kwamba hawajawahi kuingia. Wengi wameingia, ila unakuta mtu aliyezoea matatizo anaona ni kawaida. Unajua kuna watu wa aina nyingi sana. Mtu ambaye amezaliwa kwenye matatizo hata akiona mema anaona ni kawaida tu. Lakini yule ambaye hajazaliwa kwenye matatizo akianza kuona matatizo anashutuka. Hapa kuna hali sio kawaida. Bahati mbaya wote tumezaliwa tumefungwa. Ndio maana watu wengine hatushtuki. Kwa hiyo unashangaa umezaliwa umejikuta huko kwenye matatizo. Unafikiri wengine wao wako hivyo. Muulize jirani yako, uko sawa sawa? Uko sawa? Ha? Uko sawa?
Hapana.
Hauko sawa. Hauko sawa. Unaweka mikono, vitu vyako vinaharibika, unasema uko sawa? Uko sawa kweli? Kila siku wewe ni wakulia tu. Nini? Naonewa. Yaani kuonewa wewe ndio wa kuonewa kila siku. Yaani ukamwambia jamani, yani mimi naamua siku moja natoka hapa naenda Serengeti na watoto wangu wawili watatu, nafika mle natafuta hoteli pale, ninakula kidogo, nalala pale juu, naenda naangalia simba wananipeleka naangalia narudi. Yaani hilo wazo mtu hana. Yaani anaona iko sawa. Muulize jirani yako, wewe uko sawa wewe? Kwa kama uko sawa, mbona nafsi yako haiko sawa? Na unatoka siku moja unasema unachukua kagari kako unaendesha, unafika mpaka kule kwenye nani kule wapi kule ziwani kule. Naingia kule ziwani, unakaa kwenye maji, unaingiza miguu kwenye maji humo, unastarehe kidogo. Kila siku ni kulia tu. Hakuna hata siku moja uliwahi kupata hata starehe. Halafu unasema uko sikiliza ndugu zangu. Unajua unaweza kuona ni mambo ya kawaida. Biblia inasema na nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Manake mtu yoyote ambaye anaswapa kila siku bila kutulia hana nguvu. Nasema na nguvu zenu zitakuwa katika kufanyaje? Kutulia. Unajua kutulia? Yaani kama ni Biblia usomi, kama ni kufanya kazi yoyote ufanye, labda unafanya kazi ya kuoga na kula. Unatulia, ukilizika ndio naamua sasa kwamba sasa hapa wacha nikapige kazi. Sasa kuna watu tangu wamezaliwa hajawahi kupumzika. Kupumzika ni kitanda tu. Ndio maana nasema tuko sawa, lazima tuwafungue.
Amina.
Kuna sehemu ukienda ukabadilisha unakuja na akili mpya. Tuko pamoja?
Amina.
Amen.
Unajua mtu aliyezoea gereza miaka 10, miaka 15 gerezani, ukimtoa anafanya vurugu kijijini, mjini au kijijini, ili arudi wapi? Ili arudi wapi? Kwa nini? Kwa sababu amezoea nini? Ndivyo na sisi tulivyo. Sasa lazima tufanye kazi ngumu hapa. Unajua wewe subiri nitakufundisha, utashangaa kitu cha ajabu. Yaani mtu aliyefungwa akifunguliwa anajiona yuko sana, anataka arudi kama alivyokuwa zamani huko kwenye matatizo, arudiko tena.
Mungu, kwani wako wapi? Waulize ni matuma waje kamba, waje na kamba. Saa hizi wamekuja. Kamba za nini? Yaani haya mafundisho ya kamba haya. Najua kamba bwana. Akitumwa na mganga anakimbia. Ile akitumwa na mchungaji, hizi kamba hizi, kamba hizi. Kamba. Sema funguka.
Funguka.
Sasa kila mtu katika dunia lazima apite kwenye vipindi vigumu. Na vipindi vigumu hivyo ndio vinatufanya tufahamu mema na mabaya. Kuja kwako ukiwa na matatizo kwa Mungu ni baraka. Kukaa umefungwa alafu ukaja ukafunguliwa kwa Mungu ni utukufu. Na kwa sababu umekuja lazima atakufungua. Ndio maana ninasema wakati na majira yamefika ya ukutoa kwenye hilo gereza.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu umetii na umetii agizo la Bwana. Anasema yoyote atakayenipokea mimi na kunikubali, mimi na Baba yangu tutaishi ndani. Nataka nikwambie kuanzia leo, leo umekanyaga hapa, baada ya maombi ya kufungua, na kuambia hivyo utapata raha isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako.
Amen.
Roho ya huzuni itakuachia.
Amina.
Roho ya kutabika, roho ya kuteseka, roho ya kujiwazia mabaya lazima itakuachia, maana nayo ni magereza hiyo. Hiyo magereza itakutabika kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hakuna mafanikio mazuri bila vita. Mafanikio yoyote mazuri lazima yana vita. Kwenda gerezani sio shida. Kuingia kwenye hiyo gereza hiyo ya kiroho sio shida. Shida ni kutoka humo. Kwa sababu huwezi kukwepa kuingia gerezani kama hujui mambo ya kiroho. Utaingia tu. Hata kwa kupewa chenchi utaingia. Na hakuna asiyependaga hela, hata kwa kupewa hela utaingia gerezani. Ile umeshaingia gerezani, una nguvu ya kutoka? Shike jirani yako mkono, una nguvu ya kutoka gerezani wewe?
Una nguvu ya kutoka gerezani wewe.
Petro mtume akaanza kuhubiri injili baada ya Yesu kuwa amewaacha. Siku alipohubiri injili akafundisha watu wakaokoka. Walipookoka watu, Mafarisayo wakakasirika. Wakaunda mbinu ya kumkamata Petro wamuue. Wakaua Yakobo, wakaua Yohana. Wakamkamata Petro wakamweka gerezani. Biblia inasema panapo majira yale yale wakamkamata na Petro naye wakamweka wapi? Ndani. Kwa nini? Kila mtu lazima apite kwenye kipindi cha mambo fulani. Lakini shida sio kuingia kwenye matatizo. Shida ukishaingia mle una nguvu ya kutoa humo. Ndio nakuambukiza leo hiyo nguvu, kwamba hiyo nguvu ikutoe gerezani kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 aya ya kwanza mpaka mstari wa 17. Tutasoma taratibu ni kuonyeshe kitu cha ajabu. Tusome.
Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
ndiyo ndiyo.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Sikiliza vizuri. Biblia inasema baada ya Petro kukamatwa akawekwa gerezani, watakatifu wa Mungu walikaa pembeni wakaanza kufanya maombi. Kumbe naona kwamba kuna nguvu katika maombi. Walipoanza kuomba, wanabubujika, wanaomba, wanamwambia Mungu, sasa wamemuua Yakobo, wamemuua na Yohana, sasa unataka wamuue kabisa na Petro. Tumaini letu liko wapi? Hey! Ushuka humo gerezani, shuka gerezani, shuka gerezani, shuka gerezani. Jamaa wanabubujika, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Hey! Biblia inasemaje hapo? Endelea kidogo sikilize.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Ndio. Aha, sikiliza point. Mtu aliyefungwa Anakataga tamaa. Aombi. Mtu aliyefunga kuomba kwake ni mbinde, mtu asikudanganye. Kwa taarifa yako, watu wengi humu hawaombagi. Petro alipokamatwa akajua basi na mimi nakatwa kichwa kama Yohana. Alipopigwa ubavuni pap, akaambiwa ondoka na unifate. Alipoinuka namna hii minyororo ikadondoka. Kilichokata zile kamba ni kitu gani? Na wala malaika wasemi kwamba alikata zile nini? Alimgusa tu Petro pap, minyororo ikafanyaje? Ikakatika. Leo Bwana akuguse kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuguse kwenye ubavu.
Amina.
Minyororo iliyokufunga ikuachie.
Amen.
Ama zilizokufunga zikuachie.
Amina.
Magonjwa yaliyokufunga yakuachie.
Amen.
Umaskini uliokufunga ukuachie.
Amen.
Malaika wa Bwana aingie kwenye nyumba yako. Malaika ya Bwana aingie kwenye biashara zako. Malaika wa Bwana aje kwenye kaya yako akufungue hiyo minyororo iliyokufunga miaka 20, miaka 30, miaka 40.
Amen. Amina.
Nasema hiyo minyororo imetosha sasa. Mwambie jirani yako imetosha, sitaki tena kufungwa mimi, ninataka niwe huru.
Amen. Imetosha. Amen.
Petro alipomaliza kufunguliwa ile minyororo akatoka nje, akafikiri maono, akajikuta yuko nje peke yake. Akasema ni hakika nimeamini Bwana ameniachia. Na mimi kuanzia leo nakwambia hiyo minyororo iliyokufunga Mungu kutoka kwenye hilo gereza kuachia upate kuwa huru kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Walinzi nimepita hapa, sijaona unanizuia. Cha ajabu walinzi wameniangalia tu napita. Mimi nifikiri watazuia. Hawawezi kuzuia.
Amina.
Iwe ni mganga hawezi zuia maadamu Mungu ameingilia kati.
Amina. Amen.
Iwe ni mchawi atazuia baraka zako.
Amen.
Naongea tena, iwe ni wachawi milioni 1 hawataweza kuzuia, hawatazuia baraka yako, hawatakuzuia tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema watashindana nasi lakini hawatashinda. Watakuja kwa njia moja, njia saba watasambaratika.
Amina. Amen.
Nami nakwambia waliokufinyanga miaka 7, miaka 20 wanakutesa, wanataabika na magonjwa, leo lazima wakuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Leo lazima uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Petro mtume alipotoka nje akaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akakuta kijakazi kimoja kinaitwa Roda. Alipokikuta pale akagonga, alipogonga Roda akachungulia, waombaji wapo mle ndani. Ripa pa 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 pa. Petro toka nje, Petro toka nje, toka gerezani, toka gerezani, toka gerezani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, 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 toka.
Amen.
Akakuta waombaji wako wamejimimina, hawana habari, wanaendelea, hawajachoka wala hawajasinzia. Wanasema haiwezekani huyo mtu akakamatwa, haiwezekani huyo mtu akafa tena gerezani kama Yohana, haiwezekani mtu huyu akataabika maisha yake yote, hatutakubali. Kama Mungu ulipo, kama uko mbinguni, ukaingia gerezani humo, gerezani humo mtu akaachiliwe. Wakati wanaendelea kuomba namna hiyo, kijakazi akaja akasema nimeona mtu nje, ni Petro sauti yake. Wakasema wewe ni uongo, sio yeye. Akasema jamani ni yeye. Wakasema sio. Mara ya pili akaja mara ya tatu akasema jamani ni yeye. Walipofungua mlango hivi wakakuta ni Petro. Biblia inasema hawakuamini. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi mtu akisharogwa wanasema hawezi kupona. Nataka nikwambie hata kama umerogwa na waganga milioni 1, kwa nguvu za Mungu utaachiliwa, utakuwa hai. Sema hata kama wamelala wanaroga, hata kama wamekuroga miaka 10 mfululizo, kwa nguvu za Mungu siku moja lazima utaachiliwa, utawekwa huru.
Amen.
Majeshi ya Bwana aliposhuka kwenye gereza, Biblia inasema wafungwa walikuwa hawajui kinachoendelea, maana alikuwa amelala katikati. Lakini malaika aliposhuka mle ndani akampiga, alinyanyuka, wengine wamesinzia. Akafika lango la kwanza akakuta majamaa yamelala mlangoni, yamechungulia tu hivi, yamepigwa bumbuazi. Nataka nikwambie, siku unaanza kufanikiwa, maadui zako watapigwa butwa, watashangaa,
Amina.
kwa sababu hawatajua kama uko huru. Hawatajua.
Wao watafikiri bado umefungwa kama mwaka jana. Watasema huyu ni kama alivyozoea. Wakati unakuja na gari lako unaendesha, wanasema ni la kuwazima, kumbe ni lako.
Amina. Amen.
Sema power.
Amina. Power.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Usikae, kamata Biblia yako iliposimama hivyo hivyo, isome kwa nguvu kabisa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Unasoma hapo kwa nguvu kabisa. 1 2 3 twende.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Sema washindanao na Bwana.
Washindanao na Bwana.
Jisomee mwenyewe, rudia rudia pale.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Endelea kusoma. 2:10 yote.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Sema wapigwe radi.
Wapigwe radi.
Sema wapigwe radi.
Wapigwe radi.
Sema wapigwe radi.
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 Sema amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti chako. Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati 28:7. Anasema maadui zako watakutokea kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Na mimi nakutabiria, kila adui aliyekufunga kamba moja, Mungu atawafunga kamba saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Huenda walikufunga kamba moja, lakini nakwambia ziko kamba saba. Na Biblia inasema hivi, kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa wepesi. Sasa sisi tunafanya kamba saba ziwafunge wao, tuone kama zitakatika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Huenda umetaabika miaka mingi, umekata tamaa, wakati wa kutumainia mambo mema umewadia kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wacha wafanye, lakini wamefika mwisho.
Amina.
Amina.
Wamefika mwisho.
Amina.
Wamefika mwisho.
Amina.
Haleluya. Unajua kuzimu inapata wapi nguvu za kufunga watu? Inapata nguvu kwa sababu watu wengi tumezaliwa chini ya laana. Na wengi wanasema, unajua ukianza kusoma vitabu hivi vingi sana utasikia unasema, unajua ukishaokoka yote yamekwisha. Nikaulize, nenda ukawafuate watu TAG kwenye makanisa ya TAG, EAGT waliookoka, Sabato hawajaokoka wale, uwalete hapa tuwapige fire, sio tarekwisha uone kindumbwe ndumbwe, ndio utajua watu yani Biblia waijui. Ukiwaleta hapa tukianza kupitisha mfagia hapa, na kwambia wengine wataruka sarakasi mpaka mjini. Unamwambia ruka kichura, ajijue anaruka kichura mpaka mjini, ikisha mtoka pepo sasa ndiye anashangaa anauma mapaja. Usipojua baadhi ya vitu utateseka sana kwenye mambo ya wokovu. Kwenda mbinguni unaweza ukaenda, haina shida, umeokoka, roho yako iko safi, haina shida, lakini nafsi yako ndiyo yenye kusababisha matokeo ya mafanikio. Unakuta nafsi, watu wengi nafsi zao zimefungwa. Utajaribu kutumia nguvu sana, utajaribu tena kwa tena, nataka nikwambie tena kwa msomi ndio useme. Maana